Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Wawakilishi wote waliocheza wamezingua. Kwa upande wa klabu ya Yanga, wao wamesare goli 1-1 wakiwa nyumbani dhidi ya Al Hilal. Lakini pia upande wa klabu ya Azam wakiwa wapo ugenini huko Libya wamepoteza kwa mabao 3-0 dhidi ya Al Akda. Sasa hii leo ni siku ya Simba. Mnyama anasema kwamba anataka kuwafundisha timu zote hizo namna ya kucheza michezo ya kimataifa. Upande wa kocha Juma Mgunda amekuja na mfumo wa 4-3-3. Hii ni kutaka tu kuweza kucontrol mechi, yani kwenye eneo la katikati. Na hiki ndicho kikosi ambacho kinaangaziwa kuanza kwenye mchezo wa hapo baadaye dhidi ya Primeiro de Agosto. Golini yupo Aishi Manula. Aishi Manula tunafahamu ubora wake, tunafahamu umahiri wake. Hivyo moja kwa moja kwa upande wa kocha Juma Mgunda amempa nafasi ya Aishi Manula kutokana na ubora ambao alionao. Wakati huo pia kwenye eneo la ulinzi, yani beki wa pembeni kulia, yupo Israeli Patrick Mwenda. Israeli Patrick Mwenda tunafahamu ubora wake, tunafahamu umahiri wake, hivi moja kwa moja yupo kwenye eneo la beki wa kulia. Wakati huo pia kushoto yupo Mohamed Hussein Zimbwe Jeyara. Mohamed Hussein tunafahamu ubora wake, tunafahamu umahiri wake, ni mchezaji ambaye ni muhimu kwenye kikosi cha Simba, hasa kutokana na namna ambavyo amekuwa akicheza. Wakati huo pia kwenye eneo la beki ya kati naona hapa Joash Onyango moja kwa moja kwenye kikosi tangu ujio wa Juma Mgunda unaendelea kumpa nafasi Joash Onyango. Hii ni kutokana na ubora ambao aliyokuwa nao. Wakati huo pia Henock Inonga atakuwepo naye kwenye eneo hilo la ulinzi wakisaidiana pamoja na Joash Onyango. Tunafahamu ni wachezaji muhimu, ni wachezaji ambao tayari wametengeneza combination yenye ubora kwa wote wawili. Wakati huo pia kwenye eneo sasa la viungo, kwa upande wa kocha Juma Mgunda amekuja na viungo watatu. Amekuja na kiungo Sadio Kanouté. Tunafahamu ubora wa Sadio Kanouté, ni mchezaji muhimu ndani ya kikosi cha Simba. Hivyo moja kwa moja kwa upande wa kocha Juma Mgunda amempa nafasi kwenye kikosi. Wakati huo pia kwenye eneo hilo hilo la katikati atakuwepo Jonas Gerard Mkude. Jonas Mkude tunafahamu pia ubora wake na umahiri wake, namna ambavyo ni mtulivu akiwa na mpira. Hivyo moja kwa moja kwa upande wa kocha Juma Mgunda amempa nafasi kwenye kikosi chake. Wakati huo pia kwenye eneo hilo hilo la kiungo atakuwepo Mzamiru Yasin. Mzamiru Yasin amekuwa na wakati mzuri tangu ujio wa Juma Mgunda umeweza kumbadilisha uchezaji wake na amekuwa anacheza vizuri. Pasi zake hivi sasa zimekuwa zinafika kwa wakati, amekuwa anakaba, amekuwa anafanya kazi tofauti tofauti, hasa pia kutokana na ubora ambao aliyokuwa nao. Lakini pia eneo la mbele amewachezesha wachezaji watatu. Yupo Clatous Chota Chama, tunafahamu pia ubora wa Clatous Chota Chama, ni mchezaji muhimu ndani ya kikosi cha Simba. Hii ni kutokana na namna ambavyo mfumo wake alivyokuja nao. Wakati huo pia Agustino Okra atakuwa akiwepo pia kwenye eneo la mbele. Agustino Okra kwenye michezo ya hivi karibuni amekuwa ni mchezaji muhimu, hivyo kwa upande wa kocha Juma Mgunda amempa nafasi moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza. Wakati huo pia kwenye eneo la ushambuliaji yupo Moses Phiri. Moses Phiri tunafahamu pia ubora wake na umahiri wake, ni mchezaji muhimu ndani ya kikosi cha Simba. Hii ni namna ambavyo kwa upande wa kocha Juma Mgunda amekuja moja kwa moja kwenye mchezo huu, na hicho ndicho kikosi cha Simba dhidi ya Primeiro de Agosto. Niweze kurejea: Aishi Manula nambari 1, nambari 2 Israeli Patrick Mwenda, nambari 3 Mohamed Hussein, 4 Joash Onyango, nambari 5 Henock Inonga, nambari 6 Sadio Kanouté, nambari 7 Clatous Chota Chama, nambari 8 Jonas Mkude, 9 Moses Phiri, nambari 10 Mzamiru Yasin na nambari 11 ni Agustino Okra. Je, kwa kikosi hicho unavyodhani Simba watatoboa mbele ya Primeiro de Agosto au mambo yanaweza kwenda tofauti? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia.
Hii ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.